Simulizi hii inaitwa NABII. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Capella, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy, my boy from Ng'ambo, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Swahiba, tunaendelea sasa wakati ule ambao Dora alikuwa ametolewa na mfalme kutoka ndani ya gereza. Dora ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 9, lakini alijikuta ameingia hatiani kwa kuingia jela kwa kosa la kumdanganya mtukufu mfalme. Na baada ya kuwa mfalme amejiridhisha kuwa mtoto huyo hakuwa akimdanganya bali alikuwa akimwambia ukweli kabisa, basi mfalme aliweza kumtoa. Na baada ya kuwa ametoka, basi mfalme aliweza kumwelewa kile ambacho mtoto huyo alichokisema. Kila kile ambacho Dora alichokuwa akikitafsiri na kumtafsiria mfalme, basi mfalme aliweza kumwelewa Dora. Dora alimweleza kila kitu mfalme. Alimweleza kila kilichokuwa kikihusiana na ndoto aliyoiota. Pia Dora alitoa ushauri kwa mfalme pamoja na kwa malkia ambaye ni mke wa mfalme.
Mtukufu mfalme, pamoja na malkia ambaye ni mke wa mfalme, kiukweli mimi sio mkatili na wala mimi sijawahi kuomba kwa Mungu kuwa mtu mbaya katika maisha yangu dhidi ya wengine. Lakini ukweli ni kwamba mfalme pamoja na malkia, huo ujauzito uliobeba malkia ni ujauzito sawa, lakini huo ujauzito ulionao sio salama kwa ajili ya kijiji chako, maana huo ujauzito ndani yake kuna nafsi ya Kalaba. Hivyo basi huyo mtoto hatakiwi kuishi, bali mnapaswa mumtoe kafara. Mtukufu mfalme, kwa ajili ya usalama wa kijiji chako pamoja na usalama wa raia wako wanakijiji, basi huo ujauzito haupaswi kuishi, bali mtoto akizaliwa atolewe kafara. Malkia, najua wewe ndiye mtu mwenye uchungu sana na huyo mtoto kuliko hata mume wako mfalme, kwa sababu wewe ndiye uliyembeba tumboni. Lakini malkia, piga moyo wako konde, kubali tu huyo mtoto wako akizaliwa atolewe kafara, maana huyo mtoto akiishi basi atakuja kukifanya kama kile alichokifanya baba yake Kalaba. Atawanyanyasa na kuwatesa wanakijiji, atawaua watu. Mtukufu mfalme pamoja na malkia, Najua Malkia, huyo mtoto akiishi, ujue atafanya kama kile alichokifanya baba yake Kalaba, maana siku zote maji ni lazima yaufuate mkondo. Mfalme pamoja na malkia, kafara hiyo siyo kafara ya siri, bali itakubidi uwaalike wanakijiji wote ili washuhudie kafara hiyo, na kafara hiyo yenyewe itabidi mtoto huyo achinjwe hadharani mbele ya wanakijiji wakishuhudia, na hatimaye na atakayemchinja mtoto huyo ni mama yake mzazi, maana mama yake ndiye aliyemuuaga baba wa huyo mtoto. Basi ila inabidi mama yake ndo amchinje, ndo kafara nzuri. Karaba asirudi tena, inabidi malkia ndiye amchinje huyo mtoto wake.
Baada ya hayo maelezo ya mtoto Dora, basi Dora aliomba aende akalale, maana alikuwa ana uchovu pamoja na usingizi wa jela. Dora alikwenda kulala, na sasa wakawa wamebaki mfalme pamoja na malkia. Malkia alikuwa ni mwenye mawazo mengi yasiyoweza kuelezeka, yaani mawazo mengi kweli kweli, wala yasiyoweza kupungua akilini mwake. Hiyo yote ni kutokana na kile ambacho alichoambiwa na mtoto Dora, ya kwamba mtoto wake akizaliwa hapaswi kuishi, bali anapaswa atolewe kafara. Yaani Tumaini analia tu wakati huu, hata ile nuru usoni imetoweka, hata lile tabasamu lililokuwa kama muamba ngoma kila wakati, tabasamu hilo lilikuwa likimvuta mfalme aje kwake, lakini tabasamu hilo halipo tena, na pengine hata sauti nzuri ya malkia haisikiki tena mbele za ngoma ya masikio ya mfalme. Japokuwa mfalme alikuwa akimuuliza mke wake maswali ya hapa na pale pamoja na kumwongelesha mkewe, lakini mkewe Tumaini ukimya ulitanda misili ya mawingu ya masika pamoja na kutokwa machozi mengi misili ya mvua ya baada ya mawingu yaliyotanda. Tumaini amepoa na kuganda kama yale maziwa mgando yaliyogandishwa na msukuma bila kutiliwa maji. Tumaini ametulia kimya misili ya maji ya kisima yaliyolala usiku kucha upweke. Baada ya masaa machache kusonga mbele, sasa ni asubuhi, kumekucha. Mfalme pamoja na mtoto Dora wako kwa mama yake Dora, mama yake ambaye aliyekuwa akiendelea kupokea matibabu. Kwa sasa hali ya mama yake Dora inaendelea kutengemaa na kuwa salama sasa, japokuwa mama yake na Dora bado hana uwezo wa kuongea vizuri kutokana na madonda yaliyomkaa kooni, lakini hali ya mama yake sio mbaya sana, maana ilivyokuwa awali sio kama sasa. Kwa sasa mama yake Dora anaendelea vizuri tu. Mfalme alimuaga Dora kwa maana yake sasa anakwenda mfalme, na kisha mfalme aliondoka mpaka kuelekea nyumbani kwake. Mfalme alimchukua mke wake na kwenda naye bwawani ili mradi tu kumpeleka mke wake akapunguze mawazo, maana hakuwa sawa mke wake kabisa. Na sasa mfalme pamoja na malkia mke wake wako bwawani. Mfalme yeye ameweka ndoano kwenye bwawa, yaani majini, akisubiria samaki, ila Tumaini yeye amejitama tu, yani ameshika tama tu, huku kando yake Mume wake akiwa bado anatazama kile alichokitega kwenye samaki, kwenye bwawa. Na baada ya kama dakika 3 hivi za ukimya, ndipo ndoano ya mfalme ikawa imenasa samaki. Wao! Mfalme alivuta ile kamba na kutoa samaki aina ya kambale mkubwa kweli kweli. Wao! Japokuwa Tumaini alikuwa mawazoni, lakini alijikuta tu akitabasamu na kucheka. Hapo mfalme alimchomoa yule kambale aliyekuwa amenasa kwenye ndoano. Kisha hapo mfalme alimwambia malkia, mke wangu Tumaini, japokuwa nilijisikia furaha sana na faraja baada ya kuwa mtego wangu wa ndoano umemnasa samaki huyu kambale, lakini moyoni najisikia uchungu na maumivu makali sana. Yaani maumivu ninayojihisi moyoni mwangu, mke wangu, yani ni kama mimi ndiye niliyenasa kwenye huu mtego wa ndoano. Yaani mke wangu, natamani nimrudishe samaki huyu majini.
Kwa nini sasa mume wangu? Kwa nini unajisikia maumivu moyoni na uchungu? Na ni kwa nini sasa mume wangu unataka kumrudisha samaki huyo majini?
Ninajihisi maumivu na uchungu moyoni kwa sababu huyu samaki ni mkubwa sana. Japokuwa sijajua kama huyu samaki ni wa kike au ni wa kiume, lakini nahisi huyu samaki atakuwa ana watoto ndani ya maji, au kama hana watoto basi atakuwa ana familia iliyoko ndani ya maji ambayo siku zote familia hiyo inamtegemea na huku majini inamsubilia. Familia yake huenda inamsubilia samaki huyu aweze kurudi, lakini kumbe samaki huyu amenatha dhidi ya mtego wa binadamu. Mke wangu, kwa ajili ya uchungu wa samaki huyu anaumia sana na mimi naumia sana. Mke wangu, mimi ninamrudisha samaki huyu arudi majini ili aende akaungane na ndugu zake, madamu samaki huyu bado hajafa, japokuwa ana maumivu makali sehemu za mdomo wake ambako alikonasa samaki huyu ndoano, lakini sina budi, inabidi nimrudishe tu kwenye maji ili akaendelee kuishi. Basi bwana, ndipo mfalme alimchukua samaki huyo na kumtumbukiza bwawani, na baada tu ya kambale huyo kuwa ameingia majini, basi samaki huyo hakuonesha unyonge, bali alionyesha umaridadi wa kuchangamka sana akiwa majini na hatimaye kuzama kabisa ndani ya maji, samaki huyo akiwa ni mwenye kucheza pamoja na kurukaruka ndani ya bahari, ndani ya bwawa. Hapo ndipo malkia naye alifurahi sana, na kisha malkia aliweza kumgeukia mume wake na kumlalia kifuani. Alilala kwenye kifua cha mumewe. Kisha malkia alimwambia mfalme ya kwamba,
Mume wangu, kwa tukio hili la samaki huyu na jinsi ulivyofanya maamuzi mazuri ya kuweza kumrudisha majini, hakika hii mume wangu imenifundisha kitu.
Umejifundisha nini mke wangu?
Mume wangu, nimejifunza kwamba katika maisha huwa kuna mambo mengi sana, na kuna mtu mmoja tu ambaye ndiye mwenye nguvu pamoja na imani kubwa ya ukombozi ambaye anaweza kuliokoa jahazi.
Bado sijakuelewa mke wangu, unamaanisha kitu gani?
Mume wangu, hapo awali nilikuwa naogopa sana kumtoa kafara mtoto huyu ambaye atakayezaliwa, lakini kwa ajili ya wanakijiji, kwa ajili ya kuokoa wanakijiji, Nitakuwa niko tayari kumtoa mtoto huyu kafara. Hivyo basi, kwa ajili ya kuokoa na kijiji pamoja na kuokoa kijiji chetu, basi mtoto huyu akizaliwa, nikimzaa mtoto huyu nitamtoa kafara kwa mikono yangu.
Basi bwana, ujauzito wa Malkia ulikuwa ni ujauzito wa miezi 6, ila sasa miezi 3 imepita tayari, na sasa Malkia yuko chumbani akiwa pamoja na mkunga. Tumaini yuko anasukuma ili mtoto atoke au mtoto azaliwe aje duniani. Hakika kwa kuwa hii ndiyo ilikuwa ni nzao yake ya kwanza, hivyo basi kwake Malkia haikuwa rahisi. Hakika alipiga sana mayowe Malkia, japokuwa aliweza kuyapiga mayowe na maumivu makali na uchungu mkali kweli kweli, lakini makelele hayo yalikuwa ni makelele kweli kweli. Hoi ilikuwa hoi taabani kwa ajili yake, yaani lile uba sio huba tena na wala sio mahaba, yaani hali tete tete kweli kweli. Na baada ya dakika kadhaa, mfalme akiwa sebuleni aliisikia sauti ya mtoto mchanga ikilia. Hiyo tafsiri ya kwamba sasa mke wake amekwisha kujifungua. Na sasa mfalme anaingia chumbani na kumkuta mke wake akiwa tayari amekwisha kujifungua, na kama jinsi alivyotabiri mtabiri Dora ni kwamba alizaliwa mtoto wa kiume. Mtoto huyu aliyezaliwa ni mtoto wa kiume, na tena mtoto huyo japokuwa alikuwa bado mtoto mchanga, lakini alifanana sana na baba yake Karaba. Na kwa kuwa wakati huu ambao mtoto huyu Dola amezaliwa ilikuwa ni majira ya jioni, basi muda huu ni saa 12 za jioni. Hivyo basi muda huu haikutakiwa kabisa aweze kutolewa kafara kutokana na jinsi alivyoelekeza Dora. Hivyo basi mfalme alitoa maelekezo kwa yule mgambo aweze kuitisha la mgambo kwa ajili ya maandalizi, kesho kafara itolewe. La mgambo, la mgambo, la mgambo! Ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Kesho saa 4 asubuhi wanakijiji wote mnahitajika kwa mfalme. Asikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzako. La mgambo, la mgambo, la mgambo! Ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Kesho kwa mfalme saa 4 asubuhi, wanakijiji wote mfike kwa mfalme. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzako. La mgambo, la mgambo, la mgambo! Ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Kesho saa 4 asubuhi wanakijiji wote mfike kwa mfalme. Ukisikia tangazo hili mjulishe na mwenzako. Usiku huu baada ya kuwa Tumaini amejifungua salama basi bwana, haikutakiwa kabisa Tumaini aweze kumnyonyesha mtoto huyo, bali alipaswa tu aweze kumnywesha maziwa ya ng'ombe, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na sasa ni saa 12 za asubuhi. Tumaini yuko bafuni pamoja na mkunga wake ambaye ni mama yake mzazi. Mama yake mzazi na Tumaini anamkanda mwanaye kile kidonda cha uzazi. Na sasa lile la mgambo lililowaitisha wanakijiji, basi umati wa wanakijiji wako kwenye uwanja mkubwa katika kasri ya mfalme. Na sasa mfalme yuko anatoka pamoja akiwa na malkia akiwemo na Dora pia, Dora akiwa amembeba yule mtoto mchanga. Sasa wanatoka nje, umati wa wanakijiji wanashangaa kumwona Dora akiwa huru ulaiani, na wakati alihukumiwa jela kwa miaka 30, ila sasa Anaonekana Dora akiwa anaongozana na mfalme, tena akiwa Dora amevalia mavazi ya heshima sana. Hakika kila mtu alijaji alivyoweza, kila mtu alisema ya kwake. Yani ama kwa hakika kweli nimeamini katika maisha ya kwamba unaweza kumtazama mtu akiwa na matatizo au unaweza kumtazama mtu ni kama mbaya machoni, kumbe mtu huyo mbele za Mungu ni mzuri sana. Na pia unaweza kumtazama na kumwona mtu huyo ni kama vile wa mwisho vile, lakini kumbe unaweza ukamwona wa mwisho, kumbe ndiye anakuwa wa kwanza baadaye. Basi bwana mfalme aliweza kusema, wanakijiji wangu, kwanza niwaombe radhi kwa kuwa nimewaita hapa na nyote kwa pamoja mmeacha shughuli zenu na kuweza kuitika wito. Pia na ninawashukuru sana kwa kuweza kuja kwa wingi. Sasa lengo la mimi kuwaita hapa ni kwamba ni kuwajulisha kwamba kuanzia leo hii huyu mtoto Dora ambaye nilimhukumu miaka 30, sasa kuanzia leo yuko huru, maana ile ndoto aliyenitafsiria ilikuwa ni tafsiri ya kweli, na kuanzia leo huyu mtoto hatokuwa mtoto tu wa kawaida, bali atakuwa nabii wetu, atakuwa nabii atakayetusaidia katika mambo ya unabii. Kuanzia leo hii huyu Dora ni nabii. Hakika kila mwanakijiji alipendezwa sana na hiyo taarifa ya kwamba sasa Dora yuko huru na pia Dora ni nabii sasa. Wanakijiji wote walifurahi kwa sababu ule wakati ambao Dora amehukumiwa jela miaka 30, wanakijiji wengi waliumizwa sana na tukio hilo. Basi bwana mfalme aliendelea kwa kusema, sasa kinachofuata hapa ni kafara ya huyu mtoto. Japokuwa sio kawaida yetu sisi wanakijiji kuweza kutoa kafara ya binadamu, ila hatuna jinsi wala hakuna namna nyingine, kwa kuwa hitaji letu sisi ni kuwa salama, hivyo ni lazima mtoto huyu atolewe kafara. Basi bwana, baada ya kauli hiyo nzito, mfalme basi aliweza kuchukuliwa mtoto yule na kulazwa juu ya meza kwa ajili ya kutolewa kafara, na ndipo malkia alipewa upanga kwa ajili ya kumsogelea mtoto wake kwa ajili ya kumchinja. Malkia alimtazama mtoto wake. Mtoto wake alikuwa akilia mpaka huruma. Malkia alimtazama mume wake Zuberi kisha alipeleka macho yake kumtazama Nabii Dora, lakini Nabii Dora hakuonekana pahala hapo, na hiyo ilikuwa ni ajabu sana. Basi malkia aliweza kumuuliza mume wake ya kwamba Dora yuko wapi? Mume alijibu ya kwamba Dora ameniambia kwamba yeye hapaswi kuiona damu ya kafara, hivyo ameniambia kwamba sisi tuendelee tu, na pia Dora ameniambia kwamba usiogope, mchinje mtoto huyo, maana huyo mtoto ni adui wa baadaye. Basi bwana, japokuwa Tumaini alikuwa yuko tayari kumchinja mwanaye kwa ajili ya kafara, lakini moyoni mwake alikuwa akijihisi uchungu mkali sana, yaani mpaka zile sehemu zake za tumbo la uzazi zilianza kudunda, ni kama na huku kuna moyo pia. Chezea kumchinja mtoto wako wewe. Mikono pamoja na mwili wake vyote vilikuwa vikitetema sana, lakini Tumaini alifanya kama jinsi alivyoambiwa. Hiyo yote ni kwa sababu kafara inahitajika kwa ajili ya kukiokoa kijiji, kwa ajili ya wanakijiji. Sasa Tumaini anaunyanyua upanga wake juu na kisha anaanza kuushusha kwenye shingo ya mtoto wake aliyemweka tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Upanga huo unashuka, unashuka, huo upanga Unashuka huo upanga. Ah. Oh. Wakati ambao malkia anaushusha upanga huo kabla hajafika kwenye shingo ya mtoto, ndipo ilisikika sauti ya Dora nabii ikisema,
"Acha! Acha! Usimchinje huyo mtoto."
Hapo sasa kila macho ya kila mmoja yaliweza kugeuka nyuma ili kuweza kumtazama Dora. Dora walimtazama na kumwona akiwa amebeba mbuzi, mbuzi mwenye rangi mbili, rangi nyeupe pamoja na rangi nyeusi. Kisha Dora alisema,
"Malkia, usimchinje mwanao, kwani ile nafsi ya Karaba imeondoka na kisha mtoto huyo yuko safi kwa sasa. Nafsi ya Karaba imeingia kwenye huyu mbuzi. Hivyo basi mimi niliomba mbingu iweze kumwokoa mtoto huyo ili asiweze kufa. Hivyo basi unapaswa umchinje mbuzi huyu kama kafara, na baada ya kuwa umemchinja huyu mbuzi, mtoto huyo anatakiwa kuishi, na mtoto huyo atapewa jina la Mkombozi. Mtoto huyo ataitwa Mkombozi. Na pia kila siku ya tarehe kama ya leo na mwaka kama wa leo itakuwa ni sikukuu, na sikukuu hiyo itaitwa sikukuu ya ukombozi. Kila ifikapo mwaka na tarehe kama ya leo, inabidi wanakijiji wote msherekee sikukuu ya ukombozi. Mtoto huyo jina lake ni Mkombozi."
Basi bwana, malkia aliweza kumchinja mbuzi huyo kama kafara na ili kwa niaba ya mtoto. Hatimaye mtoto huyo alipewa jina la Mkombozi, na kama jinsi alivyosema nabii. Basi maisha yalizidi kuendelea na amani iliendelea katika kijiji. Waliishi kwa amani sana. Miaka ilizidi kusonga mbele. Malkia pamoja na mkewe waliweza kuzaa watoto wengine, na kisha baadaye, katika umri wa baadaye, mfalme aliweza kuzeeka na aliyerithi ufalme alikuwa ni Mkombozi, mtoto wake na Tumaini, yule ambaye aliyenusurika kuchinjwa. Mkombozi aliendelea kukiongoza kijiji chao kwa upendo, sivyo kama jinsi alivyokuwa akikiongoza baba yake aliyekufa kwa kuuawa kwa kuchinjwa. Mpaka kufikia hapo, swahiba, simulizi yetu ilikuwa ikiitwa Nabii imefikia mwisho.